Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona maana na matumizi ya msemo huu hapa. Kill two birds with one stone. Kill two birds with one stone, ambayo kwa tafsiri moja kwa moja inamaanisha ua ndege wawili kwa jiwe moja. Ua ndege wawili kwa jiwe moja, na itatumika kama vile ambavyo huwa tunaitumia kwa Kiswahili. Lakini tuangalie kwanza maana ya Kiingereza ya kill two birds with one stone, ambayo ni hii hapa. Achieve two things with a single action. Achieve two things with a single action inamaanisha pata vitu viwili au pata mambo mawili kwa tendo moja. Pata mambo mawili au pata vitu viwili kwa tendo moja. Pia mwingine anaweza kusema pata vitu viwili kwa kitendo kimoja. Maana yake unafanya kitu kimoja lakini unapata vitu viwili. Lakini pia inaweza kumaanisha, tukiondoa hapa with a single action tukatumia at the same time, itamaanisha achieve two things at the same time. Achieve two things at the same time inayomaanisha pata vitu viwili au pata mambo mawili kwa wakati ule ule. Pata vitu viwili au pata mambo mawili kwa wakati ule ule. Lakini pia mwingine anaweza kusema baada ya kusema kwa wakati ule ule, mtu akasema kwa wakati mmoja. Kwa hiyo achieve two things at the same time, mwingine atatafsiri kama pata vitu viwili au pata mambo mawili kwa wakati mmoja. Twende tukaone namna unavyoweza kutumia kill two birds with one stone katika sentensi ya Kiingereza. Kill two birds with one stone. Tunayo mifano miwili ambayo tutatumia katika somo hili, na mfano wetu wa kwanza ni huu hapa. You can kill two birds with one stone by listening to music while playing with your kids. You can kill two birds with one stone by listening to music while playing with your kids. Tukitafsiri hatua kwa hatua, you can kill peke yake inamaanisha waweza kuua au unaweza kuua. You can kill two birds, unaweza kuua ndege wawili. You can kill two birds with one stone, unaweza kuua ndege wawili kwa jiwe moja. By listening to music, kwa kusikiliza mziki. While playing with your kids, wakati unacheza na watoto wako. Pia hapa mwingine anaweza kusema ilhali unacheza na watoto wako au huku ukicheza na watoto wako. Kwa mwanzo mpaka mwisho tunapata you can kill two birds with one stone by listening to music while playing with your kids. Inayomaanisha unaweza kuua ndege wawili kwa jiwe moja kwa kusikiliza muziki huku unacheza na watoto wako, au pia mwingine akitafsiri unaweza kuua ndege wawili kwa jiwe moja kwa kusikiliza muziki wakati unacheza na watoto wako au wakati ukicheza na watoto wako. Itategemea na Kiswahili ambacho watu wanatumia katika eneo husika, lakini haya yote yakusaidie kuelewa ni nini kimemaanishwa katika sentensi hiyo. Twende katika mfano wetu wa pili tulionao. Mfano wa pili tulionao ni huu. I can download those videos when I watch a movie and kill two birds with one stone. I can download those videos when I watch a movie and kill two birds with one stone. Tukienda nayo hatua kwa hatua pia, I can download those videos inamaanisha naweza kudownload hizo video, au pia download ukiamua kuitumia kama inavyotumika wakati mwingine kwa Kiswahili ni sana kusema ninaweza kupakua hizo video when I watch a movie, wakati ninaangalia filamu. Lakini pia movie pia inatumika hivyo hivyo kwa Kiswahili wakati mwingine. Kwa hiyo hapa ni sana kusema wakati ninaangalia filamu au wakati ninaangalia movie. And kill two birds with one stone, na kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Mwanzo mpaka mwisho tunapata I can download those videos when I watch a movie and kill two birds with one stone, ambayo inamaanisha ninaweza kudownload hizo video wakati ninaangalia filamu au wakati ninaangalia movie na kuua ndege wawili kwa jiwe moja, ikiwa inamaanisha kwamba ni vitu viwili vinafanyika kwa wakati ule ule, kama ilivyokuwa hapa kwamba unasikiliza mziki huku unacheza na watoto wako, ni vitu viwili vinafanyika kwa wakati ule ule. Kwa unapofanya vitu viwili kwa wakati ule ule, hiyo inakuwa ni kuua ndege wawili kwa jiwe moja, kama ambavyo pia tunasema kwa Kiswahili, mtu akitaka kufanikisha vitu viwili kwa wakati mmoja atasema anataka kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Sasa kwa Kiingereza utasema kill two birds with one stone, ua ndege wawili kwa jiwe moja. Japo wakati mwingine huwa haitumiki hivi kwa kirefu, mtu anaweza kusema kill two birds bila kumalizia haya, lakini itakuwa inamaanisha kitu kile kile. Au pia akaondoa ile neno kill akasema tu two birds with one stone, ndege wawili kwa jiwe moja. Inakuwa ni kufupisha msemo huu, lakini maana ya msingi Itakuwa ni ile ile, kufanikisha mambo mawili kwa wakati ule ule au kufanikisha mambo mawili kwa wakati mmoja. Baada ya kuona hiyo maana ya kill two birds with one stone na namna ya kuitumia katika sentensi, nisome tena sentensi, nisome tena ile maana ya Kiingereza iliyotolewa, lakini pia nisome hizi sentensi mbili za mifano kwa Kiingereza tu, kukupa fursa nyingine ya kuweza kusikiliza kile ulichojifunza hapa na kupima kama ukisikiliza kwa Kiingereza tu utaweza kuelewa vema kile ulichoelekezwa kupitia somo hili. Nianze na hiyo definition. Kill two birds with one stone. Achieve two things with a single action all at the same time. Achieve two things with a single action all at the same time. Examples. Example 1. You can kill two birds with one stone by listening to music while playing with your kids. You can kill two birds with one stone by listening to music while playing with your kids. Example 2. I can download those videos when I watch a movie and kill two birds with one stone. I can download those videos when I watch a movie and kill two birds with one stone.